Sasa Wazaramo wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali, na ni Kizaramo lakini isha kama imezungumzwa zungumzwa sana, ambapo tafsiri yake ni zitendwa, maanake zitendwa matendo, ndio zilongwa maanake kulonga. Lugha nyingi sana kulonga ni kusema, si ndio? Kwa hiyo tafsiri ambayo nyote mnaijua ni ile ile, zilongwa maneno mbali, kuongea wote tunaweza kuongea. Mimi hapa naweza nikakujengea gorofa hapa mezani, itakuwa lina lift 7, gorofa 60, kwa hapa itakuwa na rangi nyekundu. Naweza nikakutengenezea gorofa na wewe ukalijenga kichwani. Nitakwambia, nitaanza kukuambia uwanja huu una square mita 2000. Nikiona unapata tabu kwenye kuzijua square mita 2000 na kutafutia mifano ya karibu, sawa? Nitakwambia uwanja wa mpira unaujua, maanake una mita 100 hivi uone kwa 50 eh? 100 urefu eh? Alafu hivi 50. Kwa hiyo kuna mita 100 huku 50. Tufanye huo uwanja tu ambapo 100 kwa 50 ukizipigia hesabu kupata square mita zake, maanake kwenda huku ni mita 100, kwenda huku ni mita 50, maanake ni square mita 5000. Kwa uwanja wa mpira alafu tunasema ni square mita 5000. Sasa tunajenga gorofa pale, nataka twende pamoja. Uwanja mshaujua, si ndio? Haijalishi gorofa linaangalia wapi, lakini kuna barabara mbele. Gorofa litakuwa ni la gorofa 50. Najua ushapata urefu jinsi unavyokwenda juu eh? Nje kote kutakuwa kuna vioo, sawa? Kwenye gorofa lile kuna sehemu tutaweka units kwa ajili ya apartments na kuna sehemu tutaweka ofisi. Kuanzia 25 mpaka 50 ni makazi ya watu. Kila floor ina units 4. Safi, itakuwa nzuri kabisa. Kuanzia 25 kushuka chini, maofisi, maduka, manini. Naweza kuendelea na haya maneno na hii picha ukaijenga mpaka inakamilika na mpaka watu wakawa wanakaa, na wewe mwenyewe unaweza ukajiona uko ndani, unaingia unatoka, unapaki gari yako. Lakini hayo ni nini? Maneno ambayo sio mabaya, kwa sababu kila kitu kinaanza na fikra. Fikra unaijenga kichwani, ukishaijenga kichwani, na inawezekana ikawa kila siku unaibomoa unaijenga, unaibomoa unaijenga, kulingana na namna unavyoona vitu mbalimbali vinavyokuvutia. Sasa hapa nitabadilisha, hapa nitafanya hivi, hapa nitafanya hivi. Kuna mjomba wangu mmoja ameshatangulia mbele yake, alikuwa dalali, akapata dili la kuuza kiwanja beach, sio chake yeye kama dalali. Kwenye kile kiwanja akaambiwa kabisa hela yake itakuwa ni milioni 50. Kwa biashara ikifanikiwa milioni 50, mteja anaye yeye. Yule mjomba wangu akaenda Manzese akanunua nyumba, sio kwa kulipia, anapiga hesabu ya milioni 50 atakayoipata. Nyumba pale ilikuwa sijui milioni 30. Akaenda akachagua mpaka nyumba, akagundua mpaka wapangaji waliokuwa mle ndani, akasema huyu atabaki, huyu ataondoka, na kuna baadhi ya hela akapanga atawapa dada zake ambao ni mama zangu. Hajapata hela bado. Siku ya biashara ilipofika, wauzaji ikagundulika hati hawana, hati ilikopewa kwa biashara. Yule mteja alikuja na mwanasheria, mwanasheria akamwambia hapa hamna biashara. Basi mjomba wangu kichwa kilifanya umeelewa? Kwa sababu alishanunua nyumba, yaani alishajua mwenye nyumba Manzese ni nani, inaangalia wapi, ataivunja vipi, ataikarabati vipi. Mipango hiyo ambayo mara nyingi huwa inakuwa si matumizi, especially kama hela yenyewe haikuhusu. Sasa zilongwa mbali zitendwa mbali, maana yake ni kwamba tunaweza kuongea, tunaweza kupanga mipango mizuri sana. Bahati mbaya, halmashauri za vichwa vyetu, kila mtu anayo ya kwake, kila mtu anawaza la kwake. Sasa moja kati ya mambo ambayo mnatakiwa kuyafanya ni kuwa watu wa vitendo. Mimi ni mtu wa vitendo, namshukuru Mungu sana, na naiona faida ya vitendo, yani kufanya, haijalishi unafanya kwa kiwango gani, kwa sababu kila mtu anaiona ngazi moja, na wengi tunaogopa kuianza kuipanda ngazi moja kwa sababu unataka uione ya pili na ya tatu na ya nne. Unaambiwa hivi, wewe nyanyua mguu, anza na ile ngazi ya kwanza, ya pili utaiona. Sasa mimi ni mtu wa vitendo, kwa nikiona mambo mazuri kama haya nafurahi, lakini wakati huo huo naogopa. Nikirudi kwa maneno ya mzee wangu hapa, mzee Mwakalinga alipokuwa anasema ndani yenu mna mseto wa watu tofauti tofauti, ni kweli, ni kweli kabisa. Lakini je, mseto huo kwanza mnaujua? Mnalijua hilo kwamba mko hivyo, kwamba kila mkifanya mkutano, mkimaliza mkutano, kuna watu wanakwenda kufanya mkutano kuhusu mkutano ule mlioufanya, na kuna wenzangu na mimi anaenda kuuliza mwenyekiti kasemaje pale. Sio unauliza Shubamiti, wewe si ulikuwepo pia pale? Sasa hiyo isiwashtue, kwa sababu ndio maana darasani kuna wa kwanza mpaka mwalimu yule yule, masikio yale yale, muda ule ule, lakini unashangaa kwa nini huyu kawa 7, huyu kawa 90? Maana yake ni kwamba pale alikuwepo mwili tu, akili haikuwepo. Kwa na sisi hiyo kitu ipo na haiepukiki. Msije mkataka haiwezekani wote tuwe sawa, hamtokuwa sawa. Katika umoja kama huu kuna watu wanaitwa pioneers ambao kazi yao kubwa ni kubeba maono ya chama chote. Hii Tanzania mnaona tunajidai nayo hii, ni watu wachache sana waliipambania. Wengi tulikuwa tunatembea pekupeku, tukwenda jangwani pale, wazee wetu walikuwa hawajui chochote, wakaweza kuimba na kupiga makofi, lakini kuna watu wachache ambao wana maono. Sasa yale maono yale, hao watu wachache ni lazima dhana ya udikteta iwepo. Samahani, sisi tunaelewana? Dhana ya udikteta lazima iwepo. Dikteta imetokana na neno dictate. Maanake wewe ndo unatengeneza tutaenda hivi, kwa sababu lazima mrudi kwenye historia ya binadamu. Kiongozi alipatikana vipi? Ilikuwa ni kundi la watu kama hivi wanakwenda, lakini wanaendaenda tu, kukatokea watu wachache ambao wamepewa uwezo wa akili, wanajua, wakiangalia aina ya miti wanasema huku tunakokwenda hakuna maji, kwa sababu miti yake ni mikubwa, mizizi yake ni mirefu, inafata maji mbali. Twendeni mwelekeo huu, vegetation ukiangalia kuna miti midogo na majani madogo, maana yake ni kwamba tunakuelekea huku maji yako karibu. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la watu wengi ndani yake mmechanganyika wapagazi na wenye akili. Wapagazi ni watu ambao wapo wana maguvu na ni radhi, kwa sababu ndio tuko hivyo, tumechanganyika. Kuna tena ilivyo ni kwamba kuna watu sisi wengine ni wapagazi na kuna watu ni watu ambao wenye akili. Na ili dunia iende ni lazima hayo makundi mawili yawe pamoja. Baadaye utajitafuta wewe mwenyewe ni mpagazi au mwenye akili. Hapo ulipo usimkasirikie mtu. Ukiweza fanya juhudi upate chotara, yani uchanganyike changanyike, mambo yatokee. Lakini maana yake ni kwamba wote hawa ni muhimu, kwa sababu mwenye akili atafika sehemu atasema hapo kuna maji chini, mchimbaji na Mpagazi mwenye mabavu. Kwa hiyo ndani yenu humu mna watu wa aina zote mbili. Sasa udikteta lazima uwepo, vinginevyo tutakutana kwenye ukumbi huu huu 2030, Mwenyezi Mungu akiidhinisha. Wengine watakuwepo, wengine hawatakuwepo, wengine watakuwa katika vyama vingine, wengine watakuwa wamehama miji, wengine watakuwa wamekufa, lakini tutakutana hapa 2030, tutaandika karatasi kitabu kingine cha 2035, wakati cha 2025 kwenda 30 hakuna tulichokifanya. Kwa hiyo hii dira mimi sijui mmeitunga tungaje. Yes, yanaweza yakawa ni mawazo ya watu wachache kama ilivyokuwa katiba yetu. Katiba yetu ilitungwa na watu wachache sana, iliandikwa na watu watatu, kina Mzee Liundi na wenzake, kwa niaba ya watu wengine. Yaani watu wanafikiria kama vile ambavyo leo ninyi watu 150, plani mnaoipanga itakuja kuwafaidisha watu wengi sana wakazi wa Mburahati Barafu, lakini hawakuwa sehemu ya ninyi, na pengine leo wanawaona wenda wazimu mnavyokusanyika wale vipi wale vichani ni wale, hawaoni, hawaelewi. Ndivyo inavyokuwa. Seneta amesema Masudi ana kiwanda cha magari, lakini unajua ni watu wangapi mimi wananiponda, wananiona mwehu, lakini kama wanaanza kuogopa hivi, kwa sababu wanaona unaendelea, unaenda. Ulianza na wazo, umeliweka kwenye karatasi, ukaanza kulisafiria. Leo mimi hata nikifa hapa sasa hivi, mimi nimeachieve ninachokitaka, kwa sababu tumetengeneza gari ya kwanza, tukatengeneza, tukaipeleka ikaonwa, watu wakatoa maoni, tukarudi kwenye drawing board, tukadesign upya, tukaiongezea, tukatengeneza ya pili, na sasa tumetengeneza ya tatu. Ya tatu ndio kwanza tumeitoa, iko kwenye maonyesho Sabasaba pale. Ile gari siku tulipoikamilisha niliiendesha mimi mwenyewe barabarani mpaka nyumbani kwangu, alafu nikawa hapa staff wangu akaipeleka, staff wangu mmoja akaiendesha mpaka Kigamboni, alafu baadaye siku ya pili akaipeleka Sabasaba. Kwa nini nawatajia hivi? Nawatajia hivi kwa sababu nilipokuwa naiendesha kutoka Ununio kilipo kiwanda, hakuna watu waliokuja wakasema huu uchafu gani uko barabarani. Watu walikuwa mingine nayapiga overtake, si ndio? Tunapishana magari, maanake na hili ni, narudia, hili ni sema utakayosema umeelewa, na mpumbavu akikaa njiani na mgonga anakufa, sijui unanielewa? Nimeachieve, yani nimefanikiwa, nimefanikiwa. Kwa hiyo kutoka kwenye wazo ambalo lilikuwa kwenye kichwa, kwenye maneno, kwenye kulijenga kwenye kichwa mpaka kulitengeneza gari liko pale, na unahitaji kama unavyohitaji simu yako, na watu wanaulizia bei, lakini ni safari ya miaka 4, actually ni mitano, kwa sababu kampuni nimesajili 2019, 20 tukataka kuanza Januari, tukakwama kwa sababu ya corona, tukaanza katikati ya 20. Miaka 2 baadaye tukazindua gari ya kwanza ambapo nadhani pengine baadhi yenu mliiona. Mwaka mmoja baadaye tukatengeneza ya pili, tulipeleka Mwanza kwenye maonyesho, na leo miaka 5 tunasema, si ndio? Gari iko pale, lakini bado kuna watu hawataki, wanaumia kwa sababu ya haitakiwi kuwezekana, hatujaumbwa iwezekane sisi wenye ngozi hii, na ni kwa sababu yule mshenzi yule mkoloni yule alipotutawala, kwanza alitufunga minyororo ya mikononi na miguuni, tukawa tukitaka kwenda sehemu yote lazima tuombe ruhusa kwake, na tukawa ndani ya Afrika, lakini kuna sehemu hatuingii.
Kwa sababu hiyo unayoiona ambayo mmekuja kuiona siku za hivi karibuni South Africa, ilikuwepo hapa wakati wa ukoloni. Kuna sehemu huingii na ngozi yako nyeusi hiyo bageti. Yes. Na kuna maeneo ilikuwa mtu mweusi anaambiwa panda mnazi, alafu bunduki anapewa mtoto mdogo, piga ile, nashuka. Kwa hiyo tufunga minyororo ya mkononi. Tulipofurukuta kuja kudai uhuru, wakaifungua minyororo ya mkononi, wakatufunga ya kichwa, sio shingoni, wakazifunga akili zetu, wakawa wao tu ndio wanaweza, wakatuachia nchi hapa, wenyewe tumebaki, kwa sababu wametuachia minyororo, tukawa tuko kama mandezi hivi yani, kwa sababu vitu ambavyo vinafanywa na wenzetu kwa miaka na miaka ni vitu ambavyo sisi tuna uwezo wa kuvifanya mara 10 zaidi, lakini kwa kuwa tumefungwa akili tunaamini haiwezekani. Na katika mandezi mimi simo. Yes. Sasa ukishasikia nimetoka, maana nimezaliwa Magomeni, mtaa wa Kagera. Hivi unajua Kagera iko kama juu eh? Mimi najua mnaijua vizuri. Inaanzia kule kwa Sheha inakuja kutokezea huko, au ashaifunga? Iko vile vile. Sasa sisi kule kwa Sheha. Umeona eh? Manake sijatoka kwenye familia ya kitajiri. Na kusoma kwetu tumeruka sana madirisha. Na vijiti ndio usiseme ganja. Shule ya Karume pale. Wote mnajua. Yaani haupaswi kuendelea. Ukiwa umetokea Magomeni, umetokea MBURAHATI, mnatakiwa kubaki kuwa washenzi, watumwa, watwana. Mnatakiwa kubaki hivyo. Mnajijua lakini? Mnatakiwa mbaki hivyo. Ndivyo inavyotakiwa. Wewe umo kichwani unajua ulichokibeba. Umo kichwani umebeba kitu kikubwa sana kinachoitwa akili, ambayo hatupendi kutumia. Mimi ninapokuwa kwenye madarasa ninapofundisha, naambia watu, shika hii simu ya mkononi, hii smartphone ya leo hii hajatengeneza Mungu. Mungu kampa binadamu akili, na akili aliyopewa binadamu siku alipozaliwa, kazaliwa kipofu, bubu, kiziwi, mlemavu. Uongo? Nani kazaliwa anatembea hapa? Nani kazaliwa anaona hapa? Nani kazaliwa anaongea? Nani kazaliwa anasikia? Kitu kimoja tu tulichopewa sisi, titi likisogea umeliweka mdomoni umekula basi. Kwa maisha yako mpaka unakufa wewe unajua kutia mdomoni tu kula. Lakini ukweli ni kwamba unavyokuwa akili inawekwa kwenye kichwa chako juu yako jinsi ya kuitumia. Na mara nyingi wanatumia mifano ya toolbox, box la spana. Kichwa cha binadamu ni kama box la spana. Anapozaliwa box lile linakuwa tupu. Kadri anavyokuwa zinaanza kuwekwa zana mle, spana za kufungulia matatizo mbalimbali. Inawekwa bisibisi mle, inawekwa spana namba 8, namba 10, inawekwa nyundo, inawekwa nini, zinawekwa spana. Kadri unavyokuwa spana zinaongezeka. Na ndio maana unaona uwezo wa mtoto mwanangu hapa kutatua matatizo ni mdogo kwa sababu ya umri wake. Akikua unaona inaongezwa. Tangu anakuwa akicheza, anacheza ovyo ovyo, anachafuka chafuka, unaona akienda akivunja ungo, anavyokuwa unaona anaanza kujitunza, ndio spana zinaongezeka kichwani. Sasa zile spana zinazowekwa kichwani, lengo lake ni kukusaidia wewe kutatua matatizo yote. Yaani kila tatizo lililoko duniani spana yake iko hapa. Bahati mbaya sasa, spana pekee tunayoitumia kwenye kutatua matatizo yetu ni nyundo.
Ukuta mlango umefungwa, wewe unaona kabisa kitasa kile kina screw ziko mbili pale. Sasa nyundo ya nini? Ukibomoa maana yake ni kwamba lazima ufanye nini? Ununue kingine. Ushavunja tena tu, sio tu unavunja kitasa, ndio ile structure ya mbao pale ambapo imetobolewa kitasa kikawekwa, umeshaibomoa, mlango haufai. Ndio utaona mlango ambao umejiloki, unaangalia kama kuna spring ziliharibika, unaweka sawa. Lakini kwa kuwa wewe unachojua kwenye matumizi ya kichwa chako ni nyundo tu, wewe kazi yako kuvunja tu. Mara moja moja unatumia na msumeno. Mambo ya ajabu kabisa. Wewe kazi yako kukata. Unakufa, spana zako ziko mpya, hazijatumika. Wataalamu wanatuambia, yani binadamu sidhani kama anatumia hata 10%, 10% ya uwezo aliokuwa nao. Humu kwenye makaburi mnaona zimelala idea humu. Nyinyi nyote hapa mna idea. Lakini kila unataka kuifanya, nitaweza? Hela sina. Alokuambia hela ni dawa ya kila tatizo nani? Dhamira, nia, mipango na time frame kuitengeneza. Ndani ya muda huu niwe hapa, ndani ya muda huu niwe hapa. Na sisemi kwamba ukifika tu muda huo utakuwa umefika. Kuna wakati mwingine unaweza kujikuta umerudi nyuma hatua 800. Poa, nyanyuka, futa vumbi, nenda. Wewe tusinge kuimbia kasimama peke yake, ungesimama? Tumekutia moyo. Yaani wewe ukisimama, baba na mama wa nyumba ile, kwanza ukisimama mchana kama mshua hayupo, mshua akija, yani yule mama anakuwa anasubiri kwa hamu, amwambie mwamba leo kasimama peke yake, hakushika ukuta. Kinakuwa ni kitu kikubwa sana. Ukija unahadithiwa baba, naongopa bana, leo fulani kasimama leo. Ah, wacha kasimama eh. Kesho kapiga te mguu mmoja kaanguka. Mbona pale na kuhakikishia, naogopa usifanye utafiti huu kwa sababu haufai, lakini natamani kama ingekuwa inawezekana kumjaribisha mtoto wako. Sawa, si ndo kazaliwa, kanyonya, ameanza kukaa, siku anataka, afu mnakuwa mnamfuatilia, siku akitaka kusimama mama, kaa kaa kaa, anakaa kila akitaka kusimama, wallahi hatosimama. Sitaki ukajaribisha hiki kitu kwa sababu hakifai. Akitaka kupiga hatua, watu mnakuja, unaita shangazi zake, wajomba zake, kataka kupiga hatua, ametaka kufanya makosa makubwa duniani huyu. Ndio anasema kumbe kutembea kosa, anakaa. Na ndio maana mtoto akiwa msituni, mnaziona hizi movies sijui Tarzan zimetengenezwa, lakini ndivyo ilivyo. Yule binadamu akiwa pale akiokotwa na sokwe, kama hawajamtafuna na kumla, hivi viumbe navyo unajua, wanajua huyu ni mtoto mdogo. Mwenyezi Mungu anawawekea. Si mnajuaga nyoka anaweza akamtokea mtoto mdogo asimfanye chochote sababu huyu anajua kabisa huyu wala hataki kunidhuru. Kwa yule mtoto kule porini akianza akiokotwa ile na wanyama anakuwa na tabia za kinyama. Iko hivyo. Kwa binadamu ni boksi fulani ambalo unaweza ukalifanyia chochote. Sasa wewe unavyokuwa zile spana zinaongezeka, lakini wewe mtu mzima unatakiwa kumfanya huyu mtoto ukamjengea uwezo wa kuwa mtu ambaye unataka awe. Na wewe mwenyewe mkae mkijijua kwamba hayo maboksi ya spana ambayo mnayo mpaka leo sijui mshatumia asilimia ngapi ya hayo maboksi ya hizo spana, sijui. Kila mtu kwa nafasi yake amefanya vitu vyake, na naelewa zilongwa mbali kusema rahisi, kusema rahisi. Kwa hiyo usidhani kwamba ni kazi nyepesi, lakini endelea Kusukuma. Yaani hizi ikifika 2030 mnaweza mkajiwekea malengo ya miaka 50 ambayo wala hamjitazami nyinyi. Kuna wanaokuja wanakuja kurithi mikoba yenu au miaka 40 30 ijayo anakuwa na miaka 60, anakuwa na miaka 40, anakuwa na miaka 50, wanabeba, kwa sababu lengo la Mburahati kwetu sio nyinyi tu, na mnaweza msiyaone manufaa yake, kwa sababu nyinyi mnajenga, mnachimba msingi. Inawezekana by 2030 mkawa mmelaza tofali mbili tu, lakini mmefanya nini? Mmepiga hatua. Sisi tunaelewa vizuri. Kwa hiyo narudi nyuma pale niliposema mimi napenda vitendo, kwa sababu mimi nafanya kwa vitendo. Sisi tunaelewa vizuri. Na sisi tumeelekezwa, na mimi binafsi nasema tumeelekezwa kwa maana ya kwamba sisi kiongozi wetu alituambia kama unalifanya jambo lifanye kwa uwezo wako wote, lifanye kwa ubora, vinginevyo usifanye. Yes, ndio maelekezo ya manabii wote. Kuna namna ambayo walikuwa wakielekeza kwenye watu kujitegemea, kujitengenezea mazingira ya kujiletea maendeleo. Kama wewe ni carpenter, wewe unatengeneza furniture, kamua. Sio unaelewa vizuri? Mimi nakamua pale nilipo. Kwani kuna wachoraji wangapi wa katuni nchini? Si wengi. Kwa nini kila siku katuni zangu zinawahangaisha? Kwa sababu nikishika kalamu nafanya kwa uwezo wangu wote, kwa sababu wote tuna uwezo wa kufanya kwa uwezo wetu wote. Mimi nikikaa redioni nafanya kwa uwezo wangu wote. Yaani na nyinyi nyote mnaujua, ila wengi tunapuuza. Umepanga vitu vyako pale unapiga piga tu. Hapana. Yani do the best, yani be the best katika kitu ambacho unakifanya. Itachukua muda, itachelewa, lakini be the best. Nikiwa nafundisha nakasirika, nawaambia watu kuhusu hizi simu. Pale nilipoambiwa kwamba binadamu amepewa akili, nikawarudisha kwenye toolbox. Hiki anatengeneza mtu. Huyo mtu ana vidole vitano, ana miguu miwili, ana macho mawili, ana pua ina tundu mbili, mimba yake imebebwa jinsi ilivyobebwa mimba yako, kazaliwa namna ulivyozaliwa, akisikia haja kubwa anakwenda kutoa kama unavyotoa wewe, njaa anasikia na anakufa, lakini anaweza kufanya hivi. Wewe unafanya nini? So serious. Wewe unafanya nini? Shumba ameti. Wewe unafanya nini? Unajua ndio inatakiwa ifike kipindi ambacho kikija chakula mezani unajiuliza nimefanya nini leo productive mpaka ni stahili hiki chakula. Nakula chakula cha dunia, mimi nimeifanyia nini dunia? Nimebadilisha watu wangapi leo? Nimesaidia watu wangapi leo? Nimewarudisha watu njiani watu wangapi leo? Nimetoa miba mingapi njiani? Nimetoa mawe mangapi njiani yasiwakwae watu? Nimewapa watu wangapi furaha? Nimepunguza vilio kwa watu wangapi? Nimelipa madeni ya watu? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize. Sisemi wewe ukatengeneze simu, lakini kwa nafasi yako umefanya nini? Umemwezesha nani akatengeneze simu? Hata huyo mtoto wako tu, nani umemchochea akawe mtu bora kule mbele? Sawa, hapa jamaa umetengeneza kitu hiki hapa, unaongea na bi mkubwa yuko nyumbani kama yuko hapa, si ndio? Nyinyi mshangai, hamuogopi, hamjiulizi. Kwa Wametufanya tuamini kwamba kuna watu special wa kufanya hivi vitu. Tunawafundisha watoto wetu kufikiria, kujiuliza maswali. Hiyo Masudi anaongea hapa, sauti tunaisikia kule, inaendaendaje? Wewe umeshika remote unazima TV yako ukiwa umekaa kwenye kiti. Nini kinaendelea hapa katikati? Au sisi ni watu wa kutengenezewa tu? Sisi tu tunakula tunatumia. Haiwezekani. Na akili ziko huku Afrika, malighafi ziko huku Afrika, uwezo uko huku Afrika. Nani anajua? Wangapi wanajua? Kwa hiyo mimi naweza kuongea hapa mpaka kesho asubuhi na nisirudie nilichokiongea. Sasa sitaki kwenda mpaka asubuhi, lakini mimi napata hasira sana kwa sababu nimepata bahati ya kusafiri, na mliopata bahati ya kusafiri, sababu nasema bahati kwa sababu kusafiri ni shule. Unaona hata mtu ambaye leo ametoka, mtu ambaye leo yuko kijijini Muheza, akija Dar es Salaam anasoma, au akienda Tanga mjini anasoma, kwa sababu anakutana na kitu kipya, kitu tofauti. Kwa hiyo swala la safari hapa ni sehemu yote, kutoka sehemu yote kwenda sehemu nyingine, kuona watu wanafanya nini. Ukienda kwenye miji ya watu, watu unajiuliza sisi tuna tatizo gani? Yaani ukidondoka Tokyo leo au udondoke sijui Hong Kong au udondoke wapi, ukaona namna watu walivyopiga hatua, unajiuliza sisi tuko wapi? Sisi ni nani? Hawa wanawezaje? Lakini unakuja kugundua ni vitu hizi, mipango, dira, njaa. Hizi zinaitwa njaa, kutamani kupata vitu kwa ajili ya watu wengi, sababu sio dhambi kutamani barabara nzuri. Alhabib, ni dhambi? Si dhambi. Si dhambi kukaa kwenye nyumba nzuri, hatujakatazwa. Tena ni makosa kuto kukaa kwenye nyumba nzuri, kwa taarifa yako. Makosa kuto kutembelea kipando vizuri, gari nzuri, sio dhambi, sio makosa. Sasa hizi ndivyo vitu ambavyo vinatufikisha huko, lakini dhamira kwenye vifua vyetu lazima iwepo, kupania kufanikisha hilo jambo, na usifikiri itakuwa ni njia ambayo ina lami, mashimo, miba, tabu, shida zote mtakutana nazo. Lakini nakwambia ni kitu kimoja, leo tarehe 28, hizi safari mnavyozianza, ikifika tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka kesho, hamtokuwa mlipokuwa mwaka jana. Ndivyo ilivyo. Yaani hiyo ni kipimo chepesi sana cha binadamu. Network uliyokuwa nayo leo sio network ambayo ulikuwa nayo mwaka jana. Huyu bwana Saburi nilikuwa simjui, amekuja kwenye kipindi, tumefanya interview ya kitabu chake, ametengeneza network, amemjua Masudi. Na wazungu wanasema you cannot unknow what you know. Yani huwezi maanake kuna kinyume cha kujua ni nini? Yani huwezi yani ukishakiingiza, yani huwezi ukafuta kile unless upate matatizo labda ya maradhi. Tayari ushamjua Masudi, namjua. Kwa hiyo kesho kesho kutwa Masudi unamjua. Kwa hiyo unaongeza wigo, hupunguzi, unaongeza. Kwa maana yake ni kwamba mkienda hivi mlivyoanza, na nikwambieni, fikirieni kwa ukubwa, anzeni kwa udogo. Sawa? Vinginevyo mtaishia kujenga gorofa mezani. Msiwe na mizuka. Unajua wale motivational speakers wakiwa wanaongea wanakutia mzuka, wanapata mzuka leo. Afu ukitoka tu pale mlangoni mzuka unabaki ndani. Sasa msio watu wamezuka. Muwe realistic, kila kitu mkiangalie kwa uhalisia wake, ukweli wake, Uwezekano wake. Nimependa mnavyoniambia mnaitafuta milioni 4. Mtu mwingine akianza milioni 4, naambia ndio tunaanzia hapo, mko sawa sana, kwa sababu lengo sio kuwakamua watu mpaka wajute, waone hii MBURAHATI kwetu mbona imekuwa kama imekuwa tabu sasa. Kidogo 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 kidogo. Leo mnazungumzia milioni 4, kesho mtaongeza sifuri itakuwa milioni 40, kesho kutwa mtaongeza sifuri mbili itakuwa milioni 400. Taratibu, wala msifanye papara. Lakini aliyesimama kituoni kusubiri basi la kwenda mjini na aliyeanza kutembea kwenda mjini, mwenye uwezekano wa kufika ni yule anayeanza kutembea. Tunaelewana? Sasa basi likimkuta huyu anayesubiri litamchukua na alianza kutembea, lakini basi lisipotokea huyu jamaa anaweza kafika mjini, huyu mpumbavu kaka hapa hapa kwenye kituo. Elewa? Kwa hiyo anzeni. Mimi ninayezungumza hapa ni mtu ambaye ninaziishi harakati za kustruggle. Yaani mimi ni mfano, yaani mimi yenyewe mnasikia hadithi fulani, mimi ndio hadithi yenyewe. Ukiniangalia kwenye katuni unaona nimefanikiwa, ukiniangalia kwenye redio nimefanikiwa, lakini kwenye gari nimeanza moja miaka 4 iliyopita. Kuna time huwa nafika getini kwangu, kiwandani kwangu pale, nawaza, natamani kulia, kwa sababu kuna wakati mwingine vitu haviendi kabisa, sio? Unaelewa? Vitu vinakataa. Ifikirie biashara yako, hasa dada zangu ambao unajua wengi mmeingia kwenye biashara. Kuna time unaona kama giza kushoto, giza mbele, giza juu, giza chini, giza kila sehemu, giza, unatamani kuquit, kuacha. Mimi sina wazazi, unajua mbona jana kulikuwa kuna mwanga, kesho kutakuwa kuna mwanga. Na kweli bwana, kesho ukiinuka mwanga wapo unapasua, kwa sababu safari pia lazima iwe na vituo. Tunaelewa? Kwa hiyo mimi nayewaambia hapa ni mtu ambaye ninayaishi, sijauza gari hata moja. Nawaambia haya mapito, na biidhnillah nitauza. Umeelewa? Mwenyezi Mungu akipenda nitauza, na inawezekana siku tunaanza kuuza mimi nikafa, nisitumia hata senti 5. It's okay. Yes, usiache kufanya kwa sababu unahisi utakufa. Utakufa tu kama upendi kufa. Kwa hiyo fanya, utakapoishia wengine watachukua, watakwenda. Kwa hiyo ili ombi la kuongea na Profesa Said Shebe, tajitahidi niweze kumfikia na najua ataniheshimu kwa sababu mimi ni sehemu ya MBURAHATI kwetu, na kila hatua mtakazokuwa mnazipitia napenda kuwa sehemu ya hizo hatua, ili of course na Magomeni pia nipo kwetu kule, ili Wamanzese wajifunze kutoka hapa, Ukigogo wamchukue kutoka hapa, tukishuka kidogo Ilala wachukue kitu kama hiki kidogo kidogo, sababu hizi siasa mnazoziona ziko kwa ajili ya kututengenezea mazingira tu, kila kitu ndio tufanye wenyewe. Ni uongo mbunge akiwaambia atawaletea barabara, hela anaitoa wapi? Umeelewa? Kwa hiyo niko pamoja na ninyi. Sitaki kuahidi kitu chochote hapa, lakini tutayafanya haya na naamini kwa uwezo wa Mungu tutayafikia. Nimefurahi sana kwa ninyi kuanzisha kitu kama hiki. Narudia tena, sio safari nyepesi, na ibilisi yupo atawagombanisha sana. Itafika time hela itaingia nyingi, mtagombana sana. Poa, gombaneni, lakini maadamu mna katiba, najua katiba mnayo. Yes, kwa sababu katiba ndio mwongozo, mwanachama anaingia vipi, anafukuzwa vipi, anaadabishwa vipi, ukomo wa madaraka ukoje, kila kitu nyinyi rudini kwenye katiba. Utaratibu wa kifedha ukoje, signatories wanatakiwa wawe vipi, CG wenu ni nani, secretariat inafanya nini, kila kitu mnakikuta kwenye katiba. Watu wakitaka kubishana ndio kasome. Na najua wengi hatupendi kusoma. Someni ili ujue haki yako ikoje kwenye kumwajibisha mwenyekiti, katibu na timu yao. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, na tumeshazindua kama tulivyosema dira yetu. Niwatakie kila la heri kwenye safari yenu, na safari itakiwa niondoke saa 10, lakini nimechelewa, lakini kwa sababu ya uzito wa hili jambo ambalo mnalolifanya. Tanzania inawategemea. Huwa inaanza hivi hivi, alafu tunaiambukiza. Ni mkifanya na wale wakifanya na wale wakifanya na wale wakifanya, tunajikuta tuna shule nzuri za watoto wetu, tunajikuta tuna barabara nzuri, tunajikuta tuna zahanati nzuri, tunaisaidia serikali. Na nimependa kwa sababu hii ni mseto wa watu kutoka vyama mbalimbali. Sawa, hizi fito tofauti tofauti, lakini nyumba ni moja. Unaelewa? Kabishaneni kwa hoja kwenye vyama vya kisiasa kule, lakini mkija hapa nyinyi ni kitu kimoja. Ndugu yangu amezungumza vizuri, una dini yako, una kabila lako, una timu ya mpira unayoipenda. Mbona ukiuliza mimi napenda Yanga, napenda Msondo, napenda chama sitotaja ili nisilete maneno, si ndio? Of course. Kwa hiyo na vitu vyangu, lakini havinizuii kukutana na mtu mwingine. Na unajua jinsi mseto wa kibinadamu ulivyokuwa wa ajabu. Kuna time watu wa Chadema wenyewe wanagombana kwa sababu mmoja Simba mmoja Yanga, si ndio? Kuna time watu wa CCM wanagombana, mmoja Msondo mmoja Sikinde. Kuna time wanaelewana, kuna time hawaelewani, si ndio? Lakini mwisho wa siku sisi ni binadamu, tuko hapa kwa kipindi kifupi sana. Do your best, timiza wajibu wako, wafanyie sawa watu wengine kama ambavyo umefanyiwa, ili uiache dunia iwe ni sehemu safi na salama. Asanteni sana.